Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni naamini unaendelea vizuri, hujambo na unaendeleza shughuli zako mbali mbali popote pale ulipo. Sisi kwetu alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia hatujambo na anatuwezesha kuendelea na majambo yetu kama ilivyo kawaida. Bado nipo na Sheikh Diwani, mwalimu wetu ambaye binafsi wasichoki kumsikiliza na napenda kumtembelea kwa sababu najifunza vitu vipya kila uchwao. Leo tuna kipi tulichokuletea? Kumekuwa na utamaduni ambao watu wengi kwenye mavazi watu tunavaa vitu ambavyo yawezekana aidha hatujui ama hatuelewi maana yake, au tunavaa kwa kuiga kwa sababu mtu fulani amevaa. Niliwahi kumsikia mwanasaikolojia mmoja akisema mavazi ama kitu chochote anachokivaa mwanadamu kinakuwa na nguvu binafsi inayotokana na mtu husika. Si vyema sana kuvaliana ama kuvaa kila anachokivaa mtu mwingine. Sasa kumekuwa na kasumba ya wasanii wengi kuvaa, kwa mfano hizi accessories, kuna misalaba. Misalaba imekuwa ni kama utamaduni wa watu wengi sana. Msalaba una nguvu kubwa sana kwa wanaoamini kupitia dini ya Kikristo. Kuna namna kwamba ni kama ishara ya ukombozi. Lakini asilimia kubwa wasanii wakubwa nchini Tanzania, nitawataja kwa sababu iko wazi. Tuna Diamond Platnumz, tuna Mbosso Khan, tuna kina Lava Lava, Harmonize na wengine wengi ambao hawa ni baadhi tu wanaowakilisha kundi kubwa la dini tukufu ya Kiislamu, na wao pia huwa wanavaa. Tupo na shehe, nitamuuliza maswali yangu mawili, yeye nimwachie atupe elimu. Kuna nguvu gani kwenye msalaba? Kwa nini hawa watu wanavaa misalaba? Je, ni kosa kwa muumini yeyote wa dini tukufu ya Kiislamu kuvaa ama kutumia ishara ya msalaba kama ambavyo wenzetu wanatumia? Kwanza, asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Binafsi nafurahi sana nikikukuta ukiwa na afya njema, naamini Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda na kukutunza kwa ajili yetu. Habari za masiku?
Salama, alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala. Nami pia niko vizuri na ninafurahi pia kuwaona nanyi mpo salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu subhana.
Kabisa, asante sana. Nimeiba muda wako mwingi sana kwenye utangulizi, zaidi ya dakika moja, nikiwaelezea watu juu ya misalaba na namna ambavyo hawa wasanii wetu wamekuwa wakiitumia sana. Maswali yangu ni mawili tu kama nilivyosema. Wasanii wengi huwa wanavaa misalaba. Msalaba una nguvu gani ama ni ishara ya kitu gani? Kwa nini watu wengi huwa wanavaa mpaka ambao ni waamini wa dini ya Kiislamu, tukiamini sisi kwamba msalaba ni ishara ya ukombozi kwa Mkristo. Lakini je, ni kosa kwa msanii wa Kiislamu ama anayeamini kupitia imani tukufu ya dini ya Kiislamu kuvaa misalaba?
Naam, ndugu yangu, hili jambo ni jambo nyeti sana, kwa sababu ni kweli kabisa tunaona wasanii wengi kabisa wa Kiislamu hasa hapa nchini kwetu, wao wanavaa misalaba. Kwa wale wasanii wa Kikristo sio tatizo.
Lakini bado pia nao wanalalamika kwamba muziki haujaidhinishwa pia katika dini ya Kikristo, kwamba ni njia njema. Wanaamini mtu anayefanya muziki hasa hii ya kidunia ni kama wao wanasema ni kama anachafua imani kwa imani yao kupitia msalaba. Kokote sidhani kama kuna imani kati ya hizi mbili ambazo wanawaunga mkono moja kwa moja.
Okay, safi kabisa. Kama ni hivyo pia na wao wamefanya vizuri. Lakini katika jambo ambalo mimi ningependa kulieleza, tunapozungumza msalaba, msalaba ni nini kwa mujibu wa taratibu za dini tukufu ya Kiislamu? Kwa mujibu wa taratibu ya dini tukufu ya Kiislamu, msalaba maana yake alatun taslibin wa huwa liajli alqatli au ta'dhibi, ya kwamba huu msalaba ni chombo maalum kwa ajili imma ya kutesa au kwa ajili ya kumaliza uhai wa mtu minal jaraimi, kutokana na makosa ya aina mbalimbali. Ndivyo tunavyofahamu sisi, kwa maana msalaba ni chombo maalum kinachotumiwa kwa ajili ya kuadhibu au kwa ajili ya kuondosha uhai wa mtu aliyofanya makosa ya aina mbalimbali, pakistahiki kwa mtu huyo kufanyiwa majambo hayo. Na haya yalitumika sana katika zama za zilizopita, ikiwemo zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Palitumika sana misalaba kwa lengo la kufanya adhabu. Mtazame Nabii Musa alayhi salatu wasalam, Wakati wale yani Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wakati Firauni alipokusanya fil madaini hashirin, alipotuma watu waende katika miji mbalimbali ikiwemo miji ya Ninawa na miji ya Gharqa kwa ajili ya kwenda kukusanya wachawi waje pale wafanye uchawi wa hatari kabisa. Basi baada ya kuja pale wakafanya uchawi, walikuja na kamba 40, yani 72 na fimbo 72, wakazitupa pale, zikawa majoka makubwa makubwa yanatembea pale mahala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, walqi ma fi yaminika talqaf ma sanau innama sanau kaidu sahiri wala yuflihu sahiru haithu ata. Anasema Mwenyezi Mungu akamwambia, tupa fimbo yako, hakika hiyo fimbo bila shaka itamezameza vile vinyokanyoka vyao vya kichawi ambavyo walivyofanya. Na kisha baada ya hapo walikuja wale mabwana wakiwa na uchawi wa hali ya juu katika kuyafanya haya. Nataka tuone huu msalaba na tuone namna jinsi ilivyo na kwa nini wanavaa hawa na nini hukumu ya wao katika kuvaa hiyo misalaba. Basi baada ya ile fimbo ya Nabii Musa kumezameza vile vijinyoka vyote, basi pale pale kukatokea Nabii Musa alayhi salatu wasalam akiwa anaona watu wamekusanyika pale, takriban walikuwa watu 70,000 wapo katika maeneo hayo, watu wengi sana wanaona yale matukio namna yalivyo. Basi pale pale wale wachawi sasa kharru sujadan, wakaporomoka hali wamesujudu, wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema kwa aina ya uchawi mzito ambao tulokuja nao, alafu huyu Musa katupa fimbo imemeza meza yale mauchawi chawi yote, bila shaka huyu kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na bila shaka uchawi hauwezi kufaulu mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi baada ya pale wakasema tumemwamini Mungu wa Musa na Haruna. Wachawi hao wanasema tumemwamini Mungu wa Musa na Haruna. Basi pale pale Firauni akawaambia, mnaanza kuamini kabla ya mimi sijawapa ruhusa, basi nitawakateni. Na ndio alowaita na akawapa kazi hiyo ya kufanya. Akawaambia basi nitawakateni miguu yenu min khilafin, yani tofauti, unakatwa mguu wa kulia mkono wa kushoto, au mkono wa kulia, yani mkono wa kushoto mguu wa kulia, yani unakatwa tofauti tofauti, mkono ukatwa wa kulia mguu wa kushoto, mkono ukatwa lazima wache viungo viwili pale.
Lazima uache viungo viwili.
Au akasema au la aslibannakum, nitakusulubuni, nitakutieni katika msalaba, tena fi judhi nakhili, katika vile vigogo vya mitende tawekwa tengenezwa katika mfumo wa msalaba, alafu nitawasulubuni hapo, kwa sababu mmeanza kumkubali Musa wakati mimi nyinyi, yani kabla sijawapeni idhini au ruhusa ya kumkubali Musa alayhi salatu wasalam. Basi ikawa tukio hilo la kusulubiwa, la kuweka katika msalaba, ni tukio ambalo linaonyesha adhabu kwa hawa ambao wamekaidi au wamekwenda kinyume, wamekwenda tofauti na matashi ya Firauni katika hali za namna hii. Kwa mazingira haya sasa, msalaba unatumika kama sehemu ya adhabu au kuwaondosha uhai wale ambao waliotofautiana na watawala na mfano wa hayo katika mazingira haya. Sasa kuna nguvu gani ambayo iliyopo katika msalaba mpaka inapelekea hawa wasanii wao kuwa wanavaa misalaba? Misalaba kwanza ni shiaru an-nasara, kwa maana ni alama kwa ndugu zetu wa dini ya Kikristo. Ile ni shiar, ni alama, ni utambulisho wao katika hilo. Na kama sisi Waislamu tumeambiwa lazima tujitofautishe baina ya Waislamu na Wakristo. Akionekana Mkristo ajulikane huyu ni Mkristo, akionekana Muislamu ajulikane huyu ni Muislamu. Sasa leo unamuona mtoto wa Kiislamu kwa sababu yeye ni msanii anavaa msalaba. Hapa kuna nadharia mbili. Nadharia ya kwanza, kwa sababu yeye anafanya mziki na kwa hiyo anataka kujifananisha kwa wakati fulani kwamba na yeye ni Mkristo. Yaani kuna wakati fulani anakuwa anakaji Ukristo fulani na wakati fulani anakuwa ndio Muislamu. Kwa hiyo anaaminisha jamii imuelewe hivyo, kwa maana hana upande. Hicho ni kitu ambacho kinarani sana katika vichwa vya hawa jamaa zetu. Lakini jambo la pili ni kwamba ni watu waigaji, almuqallidun. Muqallidu ni mtu anaiga bila kujua, Anachokifanya ni kina madhara gani au kina faida gani? Yeye anaigaiga tu. Kwa nini? Kwa sababu alimuona 50 Cent kavaa msalaba, basi na yeye ili aonekane kama na yeye 50 Cent na yeye anavaa msalaba. Hii ni mauzauza haya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko katika mazingira haya, lakini tukienda pia katika baadhi, kuna kitabu kinachoitwa Alwajhu Alhaqiqiyu Lilyahud cha Dr. Abdul Aziz Ash-Shanawi. Mimi ninacho hicho kitabu, kinaelezea katika vitu vinaitwa masarifu salib. Yani masarifu salib maana yake kuna misalaba na malengo yake na aina zake. Unajua misalaba iko tofauti tofauti eh?
Niliwahi kuzungumza na mtumishi mmoja alisema asilimia kubwa wasanii hawavai misalaba. Ni alama nyingine tofauti ambazo zinatumika maeneo mengine na zina utofauti na msalaba.
Sahihi. Ni kweli kabisa, kwa sababu misalaba ile ukisoma katika hicho kitabu Masarifu Salib utabaini kabisa kwamba misalaba iko tofauti tofauti, na ipo misalaba ambayo inakuwa na quwwatun shaitania, ina nguvu ya kishetani, na kwa sababu mziki kwa 90% ni ushetani, na ile misalaba na ina quwwatun shaitania. Kwa hiyo na wao wanapovaa hiyo wanatafuta yani vitu vinavyoitwa masadir. Yani masadir ni lile chimbuko la nguvu ya kimsalaba, na ndio inakuwa chimbuko ya nguvu ya masala hayo ya kimiziki yao. Ndio maana utaona wanapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa haraka. Kwa hiyo pia inawezekana wakawa wanatumia hii misalaba katika njia hizo, kutazama masadiri shaitania. Sawa? Kwa hali hiyo sasa ndio wanavaa hayo mamisalaba. Kwa hiyo misalaba hii ukiitazama vizuri, inawezekana isiwe ni shiari ya Wakristo, ikawa ni ile misalaba ambayo inakwenda sambamba na taratibu za kishetani. Kwa hiyo wasanii wengi sana utawakuta wapo katika kutumia misalaba katika mfumo wa namna hii. Mara nyingi sana utakuta ile misalaba ambayo wanayoitumia ni tofauti na shiaru an-Nasara, ni tofauti kabisa na ile misalaba ambayo inatumika na Wakristo. Ukweli uko hivyo kabisa. Wewe ukitazama zile anwai utabaini hivyo. Lakini kwa kuwa hii misalaba ipo ambayo ina nguvu za kishetani na mziki una nguvu za kishetani, zikikutana nguvu mbili huenda akapaa katika yale malengo yake. Kwa hiyo wanakuwa na fikra hizo za namna hii. Na sasa kwa hali hiyo, je, kwa mujibu wa taratibu na sharia ya dini tukufu ya Kiislamu, inafaa kwa mtoto wa Kiislamu kuvaa msalaba wa aina yoyote itakavyokuwa?
Wa aina yoyote.
Majibu la, la yajuzu shar'an, haifai kisharia, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, anasema man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule ambaye atakayejifananisha na watu fulani, basi na yeye anapewa hukumu ya namna walivyo watu hao. Sasa wewe unavaa msalaba, unatuchanganya, hatukujui sasa wewe ni nani, ni Muislamu au ni Mkristo? Kwa hiyo mimi niwaambie, kwa mujibu wa sharia na dini tukufu ya Kiislamu, la yajuzu aslan, haifai kabisa kabisa kwa mtoto wa Kiislamu, awe msanii asiwe msanii, awe atakavyokuwa, haifai kuvaa misalaba. Acha msalaba tu, kuna vitu ambavyo vinavyoitwa ile mikufu yani au cheni, sawa, haijuzu kisheria. Mikufu au cheni la yajuzu shar'a, haijuzu kabisa kisheria, hasa kwa mwanamume. Ile inafaa kwa mwanamke, mwanamke kwake itakuwa ni jaiz, inafaa, lakini kwa mwanamume haifai, kwa sababu kuvaa haya mikufu na hayo macheni hayo ni katika mapambo ya kike. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema la'ana Allahu rajulan yalbasu libsata almar'a walmar'atu talbasu libsata arrajuli. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlani mwanamume anayejipamba kwa mavazi ya kike au mwanamke anayejipamba kwa mavazi ya kiume.
Kike.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlani lia mbali mtu wa namna hiyo. Sasa wewe unavaa macheni, unavaa tena unakwenda mbali, unavaa na msalaba.
Na wanapaka na vidude kwenye midomo siku hizi.
Mtoto basi wameenda mbali sana, wanapaka na vidude kwenye midomo.
Midomo ing'ae.
Subhanallah.
Tabu.
Mwenyezi Mungu atunusuru na awanusuru pia. Kwa hiyo tunakoelekea ni kugumu sana. Kwa 90% ndugu yangu, hii misalaba wanayovaa hawawakilishi Ukristo wala hawawakilishi Uislamu. Wanavaa kwa ajili ya ushetani wao wanaofanya, basi hakuna kitu kingine. Na mimi ningewashauri waache tu kufanya hivyo.
Shehe, hapo hapo kabla hujaenda mbali, naweza unanishawishi kuamini kitu kimoja. Na hiki kimekuwa kikisemwa sana. Sitaki kumtetea huyu anayemtetea kwa sababu naye tayari anafanya huo muziki ambao pia katika dini ya Kiislamu hairuhusu. Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao havai kabisa misalaba na hawajawahi kuonekana akivaa misalaba. Kuna mmoja alitengeneza hoja kwamba msione hiyo misalaba wanayoivaa ni ya kishetani kama ulivyosema hapa. Na ndio maana ukiangalia huyu mwingine ambaye havaivai hiyo misalaba ya kutisha na mapete ya ajabu ajabu, ona mziki wake unaonekana ni wa kawaida ila anaimba sana. Lakini angalia hao wanaovaa mikufu kidogo tu, yule dunia nzima inamuona. Kapaa. Kuna nguvu ya kishetani ndani yake. Kuna ukweli wowote hapa? Though sitaki kumtetea Alikiba kwamba ni mwema sana kuliko wengine. Sina maana hiyo, atatoa hukumu hiyo Mwenyezi Mungu. Lakini je, kuna ukweli kwenye kauli hizi kwamba huyu anaonekana wa kawaida kwa sababu hafanyi ama ungamani na imani hizi?
Ni kweli, ni kweli kabisa, na kuna ukweli kwa asilimia nyingi sana. Unajua, panapokusanyika mashetani au usheitani wa aina mbili, unakuwa na nguvu zaidi kuliko kuwa na ushetani wa aina moja. Sasa Alikiba yeye yupo katika ushetani wa aina moja, lakini kadhalika wengine wana ushetani wa aina mbili. Kwa hiyo lazima wao watapaa zaidi na huyu atafifia katika hilo. Hatumtetei kusema kwamba anachofanya ndo sahihi, lakini kadhalika tunaangalia uchache. Unajua, katika misingi ya kisharia kuna kanuni ambayo inasema pakitokea madhara ya aina mbili, lakini mafsada ya kwanza, kwa maana madhara ya kwanza ni madogo, alafu kuna mafsada ya pili, madhara ya pili ni makubwa, basi yanatangulizwa yale madhara madogo kwa kuyapiga vita haya madhara makubwa. Pakitokea jambo ambalo labda ni hatari, tunaangalia lenye hatari ndogo ni lipi na lenye hatari kubwa ni lipi. Kwa tutapiga vita ile lenye hatari kubwa, tulibakishe lile lenye hatari ndogo, wakati huo tukitazama namna gani ya kuweza kuimaliza pia na hiyo hatari ndogo. Ndio sheria jinsi ilivyo. Siku moja mimi nilikuwa mahala, kuna ndugu zetu hawa ambao wanakataa hata dufu, wanasema ni haramu. Sasa kuna sehemu ambapo ilikuwa kuna harusi, ni ndugu ya, yani huyo anayeoa alikuwa ndugu yake ni hawa watu ambao wanaokataa dufu. Lakini sasa wakati tumekwenda pale, kuna watu walikuwa wanapiga dufu pale, alafu wakaja wale watu wa matarumbeta. Yule bwana ambaye yeye anakataa dufu alisimama akasema, hapa tunataka dufu, hatutaki tarumbeta. Kwa nini? Kwa sababu tarumbeta ni balaa zaidi kuliko hata hiyo dufu. Kwa hiyo ni bora kama hata kama anasema hata kama mimi nakataa dufu, basi ni bora dufu kuliko hivi, kwa sababu unajua matarumbeta yalivyo, yakipigwa pale kina mama namna mauno anayokata pale ni hatari tupu. Sasa kuliko hayo majambo asema a, hii hatutaki, sisi tunataka dufu. Kwa nini? Kwa sababu ametazama mafsada za aina mbili. Kama aiwa, kama hili na ni tarumbeta lina madhara makubwa, basi kama dufu tunaamini lina madhara, basi tarumbeta lina madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo tuziwie tarumbeta, tuache dufu ifanye. Ndio mambo jinsi yalivyo. Sasa ikiwa kama tunaona kwa Alikiba yeye ana mafsada moja na hawa ndugu zetu wana mafsada mbili, ni vyema tuziwie hizi mafsada mbili, alafu baadaye tutakuja huku katika hii mafsada moja taratibu taratibu na yenyewe tuweze kuimaliza.
Ndugu yetu Alikiba, unafanya sana ibada.
Sahihi. Naam.
Acha sasa muziki, rudi uje.
Sahihi. Hakika insha Allah, na Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi wote. Si tunatamani waache watoke huko katika mziki, waisha chuma mahela mengi wanayo. Sasa tokeni basi huko, rudini huku katika dini ya Mwenyezi Mungu. Yaani tokeni huko mjini, njooni huku Kijijini. Sikuna mtu alitoka kijijini kaenda mjini. Sasa nyie tokeni huko mjini njooni huku.
Alianzia mjini akaja kijijini kukamshinda. Sitaki kwamba niwie radhi. Asante sana Sheikh. Lolote kwa vijana wako hawa ambao unaweza kuzungumza nao, lakini pia tutazidi kukuchosha. Mtu mwingine anaamini sana ukisema wewe bwana. Mimi nikimwambia Sheikh Diwani unaweza kumpata kizuiani tu, kishuka ni rahisi. Atakuamini zaidi wewe ukitamka. Neno lolote la mwisho kwa vijana wako, ndugu zako, lakini pia Waislamu wenzio ambao wanafanya muziki na kuvaa hii misalaba. Huenda wengine hawajui maana yao, leo wameelewa. Neno lako la mwisho kwao, lakini pia utawakumbusha unapatikana wapi na ni huduma gani hasa ambazo unazitoa hapa.
Sawa. Neno langu la mwisho mimi niwaeleze tu kwamba ndugu zangu wazinduke. Sasa hivi umri tunaoishi ni mchache sana. Kwa hiyo kwa kuwa tunaishi umri mdogo na mambo ni mengi, huwezi jua kesho itakuwaje. Kwa hiyo cha msingi ni kujipanga ili waweze kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuanza kupunguza punguza haya majambo. Punguza kidogo kidogo, utaacha tu, itawezekana, kwa sababu inna nafsa mithla tifli, yani mithlu tifli, namna ilivyo, yani nafsi ilivyo ni kama mfano wa mtoto. Kama utamuendekeza yule mtoto katika kunyonya, atanyonya hata miaka 12, lakini ukimwachisha ataacha. Ndivyo jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo hata nafsi zenu ndugu zangu wasanii, kina Diamond, kina Alikiba hao na wengineo, hebu tafakarini, kwa maana kuna maisha ya dunia, lakini baada ya dunia kuna maisha ya akhera. Ukienda pale Bagamoyo unakuta kuna kaburi kuna mtu yupo kaburini miaka 700. Huko ndo kuna maisha marefu, sio hapa. Hapa ni muda mfupi tu. Kwa hiyo wakati unafanya haya majambo, tafakari na uko mbele unakoelekea. Hilo ndo neno langu la mwisho kwa ndugu zetu hawa, lakini pamoja nasi pia tusijisahau, sote yanatuhusu haya, kwa sababu sote ni tuko safarini kuelekea huko. Mtume anasema, namalizia ya kwamba mali wali dunia ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa taraka. Anasema na nini mimi katika dunia hii? Hakuna chochote isipokuwa ni kama mpita njia tu ambaye amefika sehemu akaona kuna mti chini yake una kimvuli kizuri, akapumzika pale katika mti ule, kisha baadaye akainuka akaendelea na safari yake. Ndipo tulivyo hapa duniani, ni mfano ni huo. Kwa hiyo inshallah, haya kuvaa misalaba ya kishetani hiyo, hebu tuache haya majambo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Na mwisho kabisa niwaambie tu ndugu zangu, sisi tunapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, na tunashughulika na mambo ya aina mbalimbali, dua za aina mbalimbali, lakini kadhalika tuna baadhi ya madawa ya aina mbalimbali, madawa ya kisukari, bawasiri, maradhi ya moyo, lakini figo na mfano wa hayo. Inshallah unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0756634277 au 0712316222 inshallah.
Shukran sana. Ilikuwa ni elimu bora kabisa kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwani. Ameeleza vizuri wapi anapatikana na ni kitu gani huwa anakiofa ama anakitoa hapa. Ungana nasi sambamba katika video zingine tutakazokutana tena na Sheikh. Kama kuna swali lolote unatamani kufahamu ama ufafanuzi zaidi juu ya hili alilolizungumza, sisi tutarudi kwake pasipo kuchoka na swali lako litalokuwa la kwanza. Mpaka muda na wakati mwingine, asante kwa kuwa nasi, endelea kututazama na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa.